Lakini wakati Yesu ameingilia katikati, maana Isaya alisema ya kwamba yeyote aliyehamishwa na kufungwa basi atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni. Baada ya kufunguliwa na kutolewa mahali ulipokuwa na shetani, maandiko yanasema ya kwamba hao ambao walikuweka pale, waliokulaani, waliokunenea maneno mabaya, waliosema ya kwamba you can't prosper, Bwana akasema ya kwamba na wana wa watu waliokutesa watakuja kwako na watakuinamia. Inawezekana leo mtu ambaye alikataliwa, waliokukataa wakakutafuta. Sema amen. Inawezekana leo aliyeambiwa ya kwamba maisha yako hautawahi fanikiwa. Inawezekana basi waliosema hivyo wakaja kwako wakakuinamia. Praise be to mighty God. Kuna mtu ambaye anasumbuka hapa Nairobi, umetangatanga barabarani kila kona, ukakosa kazi, ukakosa kufanikiwa, haujui shida iko wapi, haujui tatizo linaingilia wapi. Ninakwambia ya kwamba hapo ambapo uliwekwa, hapo ambapo ulifungiwa, ukaambiwa ya kwamba hautaipata kazi, na ukipata kazi hizo pesa hazitawahi kukusaidia. Ninakwambia ya kwamba vile ambavyo Isaya amesema, yeyote aliyehamishwa na kufungua maisha yake atafunguliwa, wala utakufa na kushuka kaburini. Anaweza apewe sifa. So long as kuna tu alinena, so long as ni uganga tu alifanya, so long as ni uchawi tu ulifanyika, maana hawajakuwa na uwezo wa kukuangamiza kwa hai. Inawezekana leo kwa jina la Yesu Kristo. Rudi pandi sisi wote tukuje tuombe, waimbaji waimbe. Rudi pandi sisi wote, ana mwangu kwa ng'ambo hii twende.